Hapa sasa niko tayari kwa huba. Ingia tu habibi wa moyo wangu, mlango uko wazi. Homa metatedo mame, mbona cheusi? Usinitolee macho kaka, na sura yako mbaya hiyo kama mjusi kafiri. Mwanaume ninayemsubiri hapa ni cheupe, Sam, si wewe. Umefata nini hapa ndani?
Oya masela, huyo mtoto. Ai, huyo mtoto, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Hota tena ni jamani, mame miedielo jamani, mwenzenu nimeingia cha kiume. Wewe, mimi sijautaka. Sijautaka huo, usinimbie huo wimbo, umesikia? Kwanza hapa sijakusubiri wewe. Nilikuwa namsubiri Samu, umesikia wewe? Hebu toka nje.
Unanilegezea domo eti toka nje. Ushanasa kwenye mtego wa mhadizabe. Lazima nikutafune kiboga. Jamani huyu mtoto. Ai, masela huyu mtoto. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
We hapo utakuwa umerogwa wewe, sio bure. Wewe umerogwa. Yaani mimi na urembo wangu wote huu ni utake wa mwanaume kikombe kama wewe, sura kama umetapikwa hivyo, una akili timamu kweli? Hebu toka nje huko usije ukaniharibia. Namsubiri mwanaume wa shoka hapa handsome boy. Hebu toka nje.
Hakuna mwanaume mwingine atakayekuja hapa zaidi yangu. Mimi ndiye uliyekuwa unanisubiri. Nimeambiwa kwamba wewe una uchu sana wa hogo. Ndo nimelileta hivi. Jamani huyu mtoto. Mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Mimi sijautaka. Nimeutaka saa ngapi? Hivyo umerogwa nini wewe? Mimi hapa namsubiri mwanaume tofauti kabisa na wewe. Mwanaume mweupe, handsome boy. Wewe unakuja hapa sura kikombe eti mtoto kauta, nimeutaka saa ngapi? We kwanza nani kakwambia mimi niko hapa ndani?
Binti, unaweza ukachukulia kwamba ni utani utani, ila hii ni serious na ni connection. Nimepewa connection na Bi Kachala kwamba leo kuna mrembo anakuja hapa ndani, kaniandalia mazingira mimi nije. Alafu wewe unaniambia eti oh, sio mimi, ni mimi. Nimeenda kuitwa na Bi Kachala, nimeambiwa mrembo tayari yupo site, ndo nimekuja nitandike.
Ebu acha utani bwana we. Kwa hiyo Bi Kachala kaniuza.
Kwani we hapa ndani kakuleta nani? Si umekuja mwenyewe? Bi Kachala hajakuuza, wewe si umetaka mwenyewe bwana. Yeye kasema kwamba kuna binti mbunyeto ina upwipi uliopitiliza kitambo sana haijafilimba ulembe. Kwa hiyo ndo kaniandaa mimi nije nikusaidie kisaikolojia. Unatoa macho, ushaingizwa kwenye choo cha kinyang'indo. Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kauta, mtoto kautaka.
We cheusi, narudia tena nakwambia sijautaka na siutaki.
Sasa hujautaka vipi wakati mimi Bi Kachala kanaambia kwamba wewe una upwipwi ambao umepitiliza kitambo sana hujafilimbwa ulembe. Sasa na una hamu kweli kweli ya kuilamba mbungo kwa ncha ya ulimi.
Ndiyo, nina hamu ya kuilamba mbungo kwa ncha ya ulimi, ila sio ya kwako. Sio ya kwako wewe mwanaume mweusi sura mbaya kiasi hicho kama kwato za nyumbu. Namtaka Samu, nina uchu na Samu mie.
Kwa hilo tu bwana wewe mbunye tu nikwambie tu tayari ushafeli. Kwa kuwa mimi nishaandaliwa kisaikolojia kwamba leo nakuja kula mtu kiboga, kwa kweli siwezi kutoka bure.
Mame mie dielo, kumbe huyu kaka yuko serious. We kaka, mbona unasaula?
Inachapwa leo hii.
Acha utani ujue we kaka, mimi siko hapa kwa ajili yako. Hebu ondoka.
Niondoke hivi mimi nimekuwa Hasani we.
Mame huyu. Ui.
Kelele za chura hazimnyamazishi tembo kunywa maji. Hii fursa mimi siwezi kuichezea. Hivi unadhani nikikuacha hapa nitapata wapi mbunye ilonona kama wewe? Ah, siwezi kuichezea mimi.
We fanya ujinga tu, utaozea hapa jela nakwambia.
Yaani kwa connection kama hizi, I say, ni bora niozee hapa hapa jela. Niko tayari kuozea jela. Hivi unadhani mtoto mzuri kama wewe, mashavu yameziba shingo, umenona, kitaa ningekupataje wewe? Ningekupataje kitaa? Alafu fursa kama hizi zinakuja, niko jela. Sasa si bora niozee huku huku, niko tayari kuozea jela.
Hota tena ne mamemie. Ui. Simama stendi by Karunde, hapa leo patachimbika hapa. Maana huyo ni Bimlole pamoja na Mzee Zumbe wamekuja kumchukua Shemtoi. Na Shemtoi naye ni yule kageuzwa kinyago kule na mjomba Nchumali. Sasa sijui hapa tunafanyaje. Usiwe na shaka, usiwe na shaka Mzee Bakari Kiboga, hawaniwezi. Hawa wanaonekana ni wanyonge tu kwangu, hawaniwezi kwa lolote. Ni vipanga tena, hawa ni magwiji kupitiliza. Karunde, usijiamini, Usijiamini hata mara moja.
We kula nyokwe, fungua mlango huu we.
Sifungui mlango.
Namtaka mtoto wangu.
Shemtoi ni mtoto wangu, nyie msinipelekeshe. Sifungui mlango na wala hatoki nje huyu.
Tunaingia kinyabumbu hapa sisi.
Acha waingie kinyabumbu, mimi hawa hawaniwezi. Najiamini Karunde, nimetokea kwenye ngome kubwa sana, ngome ya mjomba Nchumali. Haika haika haika, mizimu ya kwetu, mizimu ya kaya, matagi yangu ya tuli kila mwekishundu, hakuna mtu atakayeniweza hapa. Waambie waingie.
Na tukiingia humo panachimbika.
Bakari Kiboga leo Bwana we Zumbe, we Fatuma tu ingieni.
Leo nakulambisha dole we. Usinitusi Bakari Kiboga we.
We Feti tu, huwezi kunitisha kwa chochote. Shemtoi mie ni mtoto wangu, kwa hiyo na maamuzi ni ya kwangu, nimtoe ama nisimtoe. Nimeamua sasa, huyu mtoto ni wa kwangu mie, karudi nyumbani, sitaki.
Tuingie ndani. Wala usijali Bimlole, naingia mie.
Hawa watu wenyewe wanaonekana vifankira mpanga, tena vifankira mpanga kupitiliza. Kwa nini wasiingie ndani? Wanaongea tu maneno mengi. Ingieni ndani tuonyeshane unyabumbu. Nyoko, kumbe mtu mwenyewe babu, babu kizee.
Aha, kumbe hiki kifuko utamu hapa ndani ndicho kinachokupa kiburi bwana Bakari Kiboga, si ndio?
Gusa unate.
We tuliza kwanza kula nyoko wewe panya. Tulia niongee na huyu bwana. We bwana Bakari Kiboga, yuko wapi kijana wangu Shemtoi?
Ongea na huyo hapo Karunde, mmalizane. Mi nitakujibu moshi mzee Zumbe.
Si moshi tu, we jibu hata ushuzi. Ninachotaka kujua mie kijana wangu yuko wapi niondoke naye mtoto wangu Shemtoi?
Mtoto wako? Mtoto wako kwa kizazi gani we mzee Zumbe? Kizazi unacho? Woi! Woi mie, Karunde, umeona kumeanza kuchangamka.
Kumechangamka kweli mzee mwenzangu, leo utachakaa Bakari Kiboga, nakwambia. Kama utaendelea kujibu udoko design hiyo, mie nakwambia hapa utachakaa. Mtoto wangu yuko wapi?
Yule sio mtoto wako bwana we. Sema kijana uliyemlea yuko wapi? Yule ni mtoto wangu mie. Mie ndo nadondosha lenda kwa Bimlole we.
Kijana niliyemlea yuko wapi?
Babu mzima, mvi zimekutoka hadi kwenye kishundu. Unamuulizia kijana wa mwanaume mwenzio aliyepindula kiuno. Yupo kwa bibi yako. Woi! Woi mie. Woi Karunde. We babu we, inatosha. Makofi uliompiga mwenzako yanatosha.
Shua ini kapurumundu kichwa cha kenge we. Ngoja nihamie kwako. Wataka kunambia nini we?
Usinikazie sauti, usije ukatushula bule, ukadhani labda nitakuogopa. Maana sauti inaonifikia mimi huku ni kama ya Wema Sepetu tu.
Mimi nasema mizimu chechema hiya, hiya chechema. Bwana mdogo Shemtoi, sijui ndo Shemtoi, ila jina lako ndo hilo Shemtoi. Wewe bwana ukome kuita wanaume Nikole. Tena sio wanaume tu, wanaume waliokuzidi umri na maarifa kwamba Nikole. Utakuja kuuponza. Sasa nina hamu kweli ya kukurudisha katika hali yako ya kawaida, lakini hapana. Ngoja kwanza unyooke. Nyooka, maana hujafunzwa wewe. Waswahili wanasema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa sio ulimwengu, hufunzwa na mjomba Nchumali, tumbo tumbo. Nyoko kunya ngisi kabisa. Sasa mimi siwezi kukurudisha kwenye hali yako ya kawaida leo wala kesho. Nataka kwanza unyooke kisawasawa, ujue kabisa kwamba hii dunia ina mabwambwalu kupitiliza, watu wenye roho mbaya. Nyoko we, eti Nikole, Nikole, nimekukola vizuri we. We Bob Marley, mzimu wa Bob Marley. Bob Marley, Fatuma we. Muhogo wa jang'ombe usiulambe mwiko, usitukane wankunga na uzazi ungalipo. Muhogo wa jang'ombe usiulambe mwiko, usitukane wankunga na uzazi ungalipo. Ngoja nikufunde mie, maana inaonekana ulikotoka we hujafunzwa wala hujafundwa hata kidogo, na kufunda kula nyokwe. Usijaribu kuntukana mie we.
Kitoto cha 2000 huku nyuma kilivyo na wili, we huogopi? We huogopi? Usinitolee macho na kuuliza we huogopi?
La nasumaka, haujazipata historia zangu vizuri weye. Haujanifahamu vizuri kwamba mie mzee Zumbe ni nani. Ngoja nikuonyeshe kitu.
Karunde, jishikilie, huyu babu ni Firauni. Firauni kwako wewe mzee Bakari Kiboga. Mimi nimepikwa nikaiva kwenye chungu cha mizimu. Hawezi kunifanya chochote huyu. Ngoja nimuonyeshe uwezo wangu.
Mizimu ya kwetu kaya, mizimu ya mjomba Nchumali, matagi ya bundi ya tulikila mwe kishundu cha mzee Zumbe, fyatuka.
Zimepitwa na wakati hizo. Mie natangulia kuliona jua binti, natangulia kuliona jua mie. Sasa ngoja nikuonyeshe na mie kwamba ni jitu la aina gani.
Ota tena nena nena ne.